Duara moja kwa moja mtazamaji, ikiwa ni saa 2 bado dakika 12 saa za kanda ya Afrika Mashariki. Alafu producer wetu Fadhili leo sijui ulituamulia nini na ino mada, ulituamulia nini na ino mada mama na Zainab, leo patachimbika hapa. Mama, wajua katika mapenzi mimi siku zote husema ukitaka kumwin mwanamke mzuri, by the way hakuna mwanamke mbaya, wanawake wote ni wazuri, si ndio mama?
Kabisa.
Ukitaka kumwini huyu mwanamke usimwambie ukweli, usimwambie ukweli. Wewe mwambie tu mimi nina Pajero, mwambie mimi ndo MD wa KBC, piga suti yako, atakuja mwenyewe. Lakini hata ukimwambia ati mimi ni mtangazaji wa Radio Taifa, anakuambia watangazaji siku hizi hawana pesa bana. Sasa leo hii tunataka kuangalia swala muhimu sana mtazamaji, una ulaghai katika mapenzi, kwamba ili Zainab nimpate, ili by the way leo hapa studio kuna warembo, ili hao warembo niwapate mtazamaji, nitumie ulaghai kuweza kuwapata. Kwa mtazamaji, watuambiaje kuhusiana na swala la ulaghai na mapenzi? Tukianza na binti. Unajua kuna binti hapa, kuna kaka, alafu katikati kuna mama. Acha tuanze tu na binti. Binti, wasemaje kuhusiana na hili swala?
Mtazamaji, mapenzi bila ulaghai hayanogi kabisa. Lazima kuwe na uongo uongo kidogo, lakini shida huwa ni pale tu utakapogunduliwa kwamba ulikuwa unadanganya, unasema kwamba mimi nina gari, kumbe hata baiskeli hauna. Ati oh, mimi mshahara wangu sijui 300,000, kumbe mshahara wako ni shilingi 50, 50,000 tu. Kwa hivyo mambo yatakuwa yanakwenda mrama, lakini mimi nitasema hivi, msomo wangu katika mada hii ni kwamba sema ukweli. Huna sema mimi Zainab Said sina, ama mimi Rashid sina hivi, mimi hali yangu ni hii, namiliki baiskeli ama hata sina baiskeli na mkokoteni. Sema ukweli wako, alafu yule mtu ambaye atakuwa anataka kuingia katika mapenzi na wewe ama ambaye atakuwa anaingia katika ndoa na wewe atakuwa ni anakuelewa kuanzia pale mwanzo. Maanake ukimlaghai mtu kama kwanza kwa wasichana tuseme kwa mfano, unaenda pale gym unatengeneza figa vizuri, kutafika wakati unachoka kwenda pale gym, mwili unarudi katika hali yake ile ya kawaida, alafu sasa mtu anakuangalia hivi anasema haya, kwa mambo kama na makeup hivi, unakutana na mtu Zainab kama hivi sasa kukutana na mimi, tukikutana asubuhi huwa siko hivi ya. Sasa ukitaka kujua sura yangu ya ile kamili, sura yangu ambayo nimezaliwa nayo, tukutane asubuhi kabla sijafanywa makeup na Stella pale makeup room. Hapo hivyo ndio inafaa unamjua mtu katika hali yake, yani katika ubora wake, yani kama yuko vile vile 100%, hajaongezwa chochote. Kama ni makeup hana, kama ni lipstick hana, yani unakutana na Zainab, kwa kizungu wanasema in real. Hapo ndo utajua mapenzi ya kweli yako vipi.
Kienyeji yani.
Utajua nataka Zainab akae hivi ama ni huyu Zainab ambaye namuona na makeup. Hapana, inafaa ukutane na Zainab yule yule. Ndo mkianza mapenzi ama hata ni ndoa, inakuwa ni misingi yake ni thabiti, yani msingi unakuwa ni ule wa simiti, si msingi wa kuregarega kidogo kidogo. Unakutana na Zainab siku nyingine hana makeup, unashtuka. Hapana, kutana na mtu katika hali yake ya kienyeji kama alivyosema Rashid, kutana na mtu katika hali yake ile ya kawaida. Ha? Na kwanza kwa wanawake siku hizi wamekuwa wabaya sana mama. Wanakwenda huko River Road, wanaenda wananunua vitu vingine vya kuongeza ongeza makalio. Ukikutana naye unasema we, huyu ndo namtaka, wacha afike nyumbani avue nguo. Unapata mambo sivyo, yani mambo ni tofauti mama.
Ni kweli.
Mama wanasema mapenzi bila ulaghai hayanogi ati.
Aha. Rashid, wacha nikwambie, watu hii dunia wana mchezo. Unajua mapenzi si kitu cha kuchezea, maanake pale ni kati ya umri wako unaendelea vile wewe mwenyewe utajikuza na vile utajiweka. Kwa hivyo wewe ukiwa umezaliwa, maisha yako ya kwanza kuwa mdogo, maisha yako ya pili ulelewe na wazazi wako kwa njia bora, wakutunze kema, wakutunze maovu, wakutunze vile utaishi na majirani, vile utaishi na mume wako mapema mapema, unajuzwa juzwa. Unapomaliza shuleni, wewe si mtoto wa mama tena, wala wewe si mtoto wa baba tena. Ni mtu ambaye ushathaminiwa kuwa wewe ni mtu mzima, unaweza kujipanga, unaweza kujiandalia vile wewe unataka kuishi. Kwa hivyo ukiingia katika penzi ni pati ya maisha yako bora yale wataka utengeze.
Kama wataka uwe mama, kama wataka uwe mke wenye thamani, uwe mke weza kulinda wazazi, uonekane vile unaweza lea, jilea. Mamako pia pale unampa hongera, kusifiwa mtoto wako, oh, mke fulani mzuri kweli, ana tabia na hivi. Kwa hivyo unapoingilia katika mapenzi ni mambo mawili Mwamkondo. Pale ni mambo ya kustiriana na kupendana. La tatu, kuongeza familia yenu. Kwa hivyo la uongo haliko kabisa, ile ni ibilisi, ile ni shetani. Manake kama vile Zainab alisema, leo hii utaondoka umwambie mtoto wa kike una Pajero kwa sababu wamtaka. We hukuwa thamani yako awe mke kwako. Ulikuwa tu ni mtu ataka kumtumia kwa sababu ulitaja Pajero ukijua huna, ambapo unajua kabisa siku ile atajua huna, hakutakalika, hakutalika, penzi litakuwa limeingia doa. Kwa nini udanganyane? Penda mtu alivyo, penda mtu vile wewe mfuko wako unatosha. Kila leo nasema wallet ndio uongea ndani ya nyumba, na wallet kuongea ndani ya nyumba ni mapato yako. Kama wewe huwezi kumtimizia Zainab ama huwezi kumtimizia mwingine, ama mkakaa chini nyinyi wenyewe mkajitimizia mkaanza maisha yenu fresh, hakuna haja kuoana. Manake uongo hautakikani duniani. Wazazi wako pia hawezi kukulea kwambie danganya, manake lina mwisho. Kama vile unaambiwa siku za mwezi ni ya 40, lazima utashikwa tu kwa vyovyote.
40. Ah, mama mimi nishakwa sana.
Rashid, wewe mtukutu. Unaona Rashid atuosha
Ah, nishashikwa sana.
kwa uongo ama kwa vipi?
Ah, uongo mama.
Rashid, wewe wadanganya wale wanaokuona huko nje. Msimfate Rashid. Rashid kwake anatulia, mtoto mtulivu, anajenga familia yake. Hii ya kudanganyana ulitoa wapi?
Mama nakwambia through experience. Unajua mara kwanza kwanza ukitaka kumpata mrembo ukitumia ukweli atakukataa. Lakini kwanza mvute. Ukishamvuta sasa stick to your lane. Sasa mimi saizi mama nime stick to my lane Brazil.
Hakuna hiyo. Ngoja nikwambie, nakwambia hivi, wewe kaa tu hapo Brazil. Nakwambia hivi Mwamkondo, mtoto wa kike ni kiungo tofauti sana. Yaani mtoto wa kike anapenda ukweli. Huna, amekupenda, amekupenda. Uvae champali rangi mbalimbali, ukose kuvaa suti, ameamua amekupenda, amekupenda. Leo hii mdanganye mtoto wa kike, mdanganye, wacha hii ya ndani ya nyumba tunaletana kuoana nini, mdanganye tu tukutane jioni ngunulie chips ukose, utajua ujui.
Itakuwa kesi.
Siku hiyo ndio utajua maharagwe ni mboga. Mimi nakwambia Mwamkondo, hapo hapo ushawachwa, hujaonekana sura, hajui ni matatu ilichelewa, hataki kujua yeye, hajui ni shida gani ilikupata. Tena atakwambia vizuri sana, ukimwambia oh, nipatikana na shida, atakwambia andika kwa gazeti watu wasome shida zako, manake umemdanganya. Kwa hivyo mtoto wa kike, wewe kama unampenda kumuoa, labda uwe unampenda kama unafanya window shopping, lakini kama ni mke wako ataka kumleta ndani ya nyumba, mpe ukweli. Na kwa nini udanganye? Na unajua umefanya mengi, na hapa ndio mwanzo wa maisha yako na mke wako. Mwataka mjenge nyumba zenyu, mwataka mjenge familia yenyu, mwataka mjenge maisha yenyu. Ndio mpaka pale mkioana mnaambiwa kuoana kifo kiwatenganishe. Sasa nyinyi mtatenganishwa na nini kabla nyinyi mshaanza uongo? Uongo uwatenganishe, si halali na si vizuri. Mimi ningependa penzi zuri, penzi tamu, penzi la kuridhiana, penzi la kuishi. Mnyenyekee mume wako, mwambie ukweli, mwambie kwetu, sinione mimi hivi nimepaka makeup zangu sijui nini, hatuna.
Wanaume ndio wao wanadanganya mama, si wanawake. Wanaume ndio wao wanadanganya.
Lakini sasa bila kuwadanganya mtutaki Zainabu.
Ndio Sasa ndio mwatumia lugha ya kudanganyana, haifai. Zainab, pia kuna watoto wa kike wa kudanganyana, ndio ampate mume ule anataka. Ashamwona Rashid, amwangalia mwangalia, ataanza kumwambia sijui babangu ni minista gani, sijui sisi familia yetu sisi wengine waishi Ulaya, ili watu wapendane. Kwa hivyo mimi nasema penzi dhabiti, penzi la kumpenda mume wako, muendelee, muzeeshane, muishi mpaka watu washangae, mpaka muwe sura ni kama mtu na kakake, sura ni kama mtu na dadake. Maana mkipendana muda ukienda ukienda zaidi, watu huwa wakifanana, mufanane hivyo. Hilo ndio penzi na ndio utamu wa penzi. Lakini penzi la uongo, wewe unacheza karata na mapenzi, utajua ujui. Siku ingine utaamka, Pajero iko wapi sioni. Achemsha hapo ajida ya kupikia mamri, kumbe akukaanga sura. Mambo ya kudanganyana, mpenzi aliishi, penzi uishi ya hewani.
Watu waseme ukweli, lakini kusema ukweli huwa ni kazi, huwa ni kazi sana. Kuna watu lazima tu watadanganya ndo wapate kile wanachotaka, lakini sema ukweli, sema mimi ni dakika zangu huwa ni mbili tu. Zainab, nikija nikae nikijua.
Alafu semaje?
Asema ukweli wake.
Usinidanganye kwamba wewe ni 90 kama mechi ya Brazil na Croatia na kumbe hakuna, alafu tukifika kule mambo yawe sivyo tena, nianze kutafuta kutoka nje, itakuwa ni aibu sana kwanza kwenda kusema Zainab, kwa nini umetoka?
Ni aibu, ni kweli.
Nakupa kila kitu yule, mbona ana magari na nini? Akusema ukweli pale mwanzo. Kwa hivyo watu waseme ukweli, ndio pale unapoamua kuingia katika mahusiano yale, sema tu nikuwe nimejua kwamba naingia katika mahusiano haya na fulani na fulani na Owen, lakini Owen dakika 90 ni balaa. Sasa mimi nikuwe najua tu kwamba nikiingia mambo ni kama yale, maanake nisije nikaanza kuulizwa mimi mtoto wa watu, nimerudi nyumbani naulizwa Zainab, mbona umemwacha Owen? Nashindwa kuelezea.
Lakini Zainab,
Niambie na mapema.
Mama, tuchukue pumziko fupi. Mwelekezi wetu anatuambia tuchukue pumziko fupi, alafu tutakaporudi mtazamaji tutasonga mbele. Mitandao ya kijamii at KBC Channel 1 ikiwa ni Instagram, Facebook na Twitter. Rashid, Zainab na mama yao Bi Maliwaza kwenye mduara wa Maliwaza. Tunauliza, je, eti ni kweli kwamba ulaghai ndio uwepo ndo penzi linoge? Wacha tuende madukani. Barabara kabisa mtazamaji, ikiwa ni dakika 4 zimekwisha tumika baada ya saa 2 za asubuhi. Ni furaha iliyoje kuichagua runinga ya KBC Channel 1, stesheni pekee katika Jamhuri tukufu ya Kenya inayokuletea michuano Kenya Kenya ya kombe la dunia, na ni stesheni ambayo kila Ijumaa kuanzia saa 12:30 hadi saa 3 unaungana na Rashid, Zainab, Kamche, Abdalla Mambo na Mama Bi Maliwaza. Na kwa sasa mtazamaji, tunazungumza swala muhimu sana la kijamii, na siku zote mimi husema kwamba kuna maswala endapo hatutayaweka chini kuyazungumza, basi yataweza kuleta shida mbeleni, lakini kama tutakaa chini kuyazungumza tutakuwa na suluhu. Mtazamaji, ni ukweli kwamba mapenzi ni kama kiungo, ni kama binadamu, kama sisi tu wameumbwa, lakini na kila mmoja ana hamu na haya mapenzi. Asikwambie mtu leo hii ikiwa wanyama wenyewe wanapendana, sembuse sisi binadamu. Lakini pia kuna matatizo katika sisi binadamu. Siku hizi wengine wanasema kwamba penda mtu ambaye daraja lake na lako linawiana, lakini sawa, yeye anaweza kuwa yuko daraja la juu, mimi niko daraja la chini, lakini mimi siku zote husema kipendacho moyo ula nyama mbichi, ama sivyo? Jamani, moyo wangu ndo umempenda, waniambie nitafute wa klasi yangu. Sasa huyu huyu wa klasi ya juu ambaye ninampenda mimi namtaka, na nitatumia njia za mkato. Hata kusema mimi ni kocha wa timu ya taifa ya Brazil, nitamwambia aje tu. Akishakuja kwangu sasa, hewala, roho yangu itakuwa nyepesi. Nkishamchukua kama vile tu mama, nimerusha ndoano kwenye bahari, nimeshika samaki, najua namdanganya nimshike. Nikimshika kumtengeza, najua mpaka nimtoe matumbo, sijui nimtoe nini, nimpare vizuri, nimtie sijui mdalasini, nimtie bizari nyembamba, pilipili. Sasa akishakuja mama ndo nitamfanyia hivyo. Lakini mama, kabla haja kuja mama, niruhusu nimdanganye mama, niruhusu mama.
Penzi la kudanganya nakwambia haliishi.
Ni kama vile umefua nguo hujaisunza mwisho. Nikikwambia hivyo Rashid, eri upende mtu. Zainab hapa ametupatia neno la busara sana la mwisho. Akasema utapata mwingine shughuli haifikishi vile inavyotakikana, lakini bora lile, kwa sababu lile ni maumbile. Unaweza pia kaa chini mkafikiria, mkienda hospitali yakapikwa yakawa. Unaweza pia wewe mwenyewe ukamtembelea nyanyako, anti yako, ukimjuza, wakakalisha chini wakakwambia pika vyakula hivi vitamfaa, pika kile mwanangu kitamfaa, mpeleke hivi. Na wewe pia mfundishe, weza mfundisha. Tukianza kabla hujafika relay, niambie tu, hata mimi naweza jaribu, tukawa tunafikishana. Hayo ni mambo tunaweza yaunga yakaungika yakatengezeka.
Nikifanya hivi pesa atanilipa ama nafanya bure? Juu kumpikia
Sasa Zainab, umesema neno zuri sana, wacha tulitengeze liwe sawa vizuri. Huyo unaweza ndio kukawa na shughuli mami, ukaambiwa mamako amekufunza ndio, lakini add somo muongeze awe plus. Huu somo atakujuza mengi yale mamako hawezi kukutamkia, ama mamako ataona haezi kukwambia vile atafaa, ndio lile penzi lisiharibike. Leo hii labda huu unayemuona ni hafifu upande mwingine, eza kuwa ndio bahati yako na ndio kismati chako, umuache kule wenda kuangukia, uangukie sasa ule kabisa hajiwezi, ndio kama hivyo, unaelewa?
Hiyo itakuwa ni mtihani.
Itakuwa mtihani, maanake ushamkubali. Wajua penzi Zainab, nyinyi vijana wa sasa na wasichana wa kisasa, msichukulie penzi kama ni kitu cha mzaha. Unapotaka penzi la kuoana ni tofauti na penzi la kupendana huku huku, come we stay.
But mama, hatuwezi kuoana mpaka tupendane.
Kunao mapenzi ya come we stay, ya kutembea, ya kwenda mawindo shopping, hayo yako. Hata saa ingine waweza kuja ukamkuta mtu hayuko nyumbani, ukiulizwa ametoka amekwenda shughuli zake, maana hana lile penzi, na wewe pia ulikojampa lile penzi la kufikishana mutaoana. Lakini kikitoka kwenye matamshi ya kwamba tuoane, pale tusidanganyane, Mwamkondo na kuambia wazi, kama unacho sema tu ninacho kiasi hiki na mimi utumia hivi na hivi. Ndio unaona mapenzi ya sasa. We saa hii hata ukamuuliza rafiki yako hapo unamshabikia kiongozi wetu ati oye, muulize nani katika miaka yenyu ashakuwa na mke mmoja wake tu kwa miaka 5, miaka hata si mingi, 5 tu. Hakuna Mwamkondo. Kwa sababu ya nini? Mnacheza kamari na mapenzi, mnacheza kamari na ndoa, mnacheza yani wewe hata huko saa ingine hata wakumbushwa huko nini makao ya vijana mwapiga mastori nini na nini, mpaka wakumbushwa, kwani wewe uendi kwako?
Unakumbushwa umeoa.
Yani wakumbushwa kwa sababu lile penzi hauna, hulijui, hulitambui. Kwa hivyo penzi la ndoa ni kama vile umewekwa nini majira na kompyuta, kwamba wewe umefunga vyote vile vya kudanganyana, umefunga zote za mamangu aliniambia, hebu sasa mimi nichukue ya mamangu mawili matatu niongeze na ya shangazi na ya mjomba na ya somo kidogo, wacha mimi mwenyewe na mimi niongeze yangu, nione kama ili penzi langu litakuwa ama litakuwa. Zamani ulikuwa ukisikia watu wanaachana, hiyo mpaka mnaitwa mkalishwe chini, si wazazi wenyu wala si nani, maustadhi wale wanasimamia mashehe manani, wasa bwana Mwamkondo, mbona wewe ule mtoto wa kike umemwacha bwana? Mtoto wa kike mzuri ule ana subra mzuri tena kaumbika, mtoto si mtukutu, mbona umemwacha? Kwa sababu ya vile mumeishi kuwa mumependana. Watu wanaona ajabu, kwa nini mumeachana? Lakini siku hizi kuachana ni kama kuchukua chai ukanywa ukamaliza ukaweka kikombe kiosho. Hakuna penzi la dhati. Leo hii mtoto wa kike ni kiungo dhaifu, vile wosema.
Tunataka tubembelezwe, tunataka tutimiziwe, tunataka nini. Leo hii wewe unamchukua mtoto wa kike unamwambia una Pajero na kumbe ni ya kukodisha. Wewe mwenyewe jiulize, huyu mtoto wa kike kwanza umemdhulumu kumdanganya, ama huyu mtoto wa kiume umemdhulumu kumdanganya, kwa sababu malengo yale alikuwa ametarajia tayari ushamjaza kwenye kifua chake, ushamjaza kwenye roho yake. Anajua mimi Zainab nitatumbukia hapa, mimi matatu tena. Na unajua sisi wanawake ni watu wa kujigamba na kujisifu. Hey, leo nimempata fulani, basi wawaambia mimi kuja hapa na mguu. Kwanza natafuta parking, waambie mdosi wangu parking yangu iko wapi ya kuja kule. Leo hii unamshusha hadhi yake yote chini, bado watu wakuona kwenye matatu, utafanya weana raha, bado anakupenda, atatupa lile penzi kwa sababu ya vitu vya dunia, kwa sababu ulimtia wewe hamu, hamu ambayo haina maana na hamu ambayo utaharibu penzi lako.
Mama, kabla ya kumpisha Zainab, kuna nukta sije nikaisahau. Mama, wajua kusema ukweli ni thawabu. Mtume sallam ametufundisha sisi kama Waislamu kwamba Muislamu mtazamaji, na pia wale wengine nadhani pia katika imani zao ipo kwamba yani mimi naweza fanya kitu chote kulingana na Mtume sallam.
Ipo na
Muislamu anaweza fanya vitu vyote, lakini Muislamu na muumini wa kweli hazungumzi uongo mama, hawezi.
uongo ni kitu kibaya.
Na si jambo zuri kwamba pengine tuingie katika ndoa. Ndoa mama, kama ulivyosema, siku hizi ni changamoto kwamba vijana wa siku hizi si kina Rashid kina Zainab tunaoana, lakini wao umetaja miaka 5 ni mingi. Miezi 6 tu tumeona watu wamefanya maharusi ndovu mama, lakini miezi 6 harusi imekwisha. Lakini swala linakuja hapa mama. Tumezungumzia nukta muhimu ya kuzungumza ukweli katika swala zima hili la mahusiano na kwenye ndoa na kwenye mapenzi. Lakini mama, kuna familia nyingine, mimi naweza zungumza ukweli wangu, hali yangu vile ilivyo, lakini binti yao pengine akanikubali, lakini familia yao ikaninyima yule binti kutokana na ukweli wangu mama. Unaona hapa pia pana changamoto.
Ni kweli.
Hapa twalikabilia vipi Lizwa?
Wacha nikwambie Rashid, hayo ni mambo yalipitwa na wakati. Senchari zetu zile, mtoto wa kike utamwambia usiolewe na huyu akubali, ama usiende kwa huyu akubali. Siku hizi watoto wa kike wenyewe ndio waleta wageni, ambia mami, tuna wageni weekend, una wageni, tayarisha chochote. Hata mzee akija aja kijana, unaona, anamwambia mama, mimi nishampenda huyu na nimemleta ajue kwetu, na mimi pia shanipeleka kwao, nikajua kwao, na wakasema sisi tunataka kuoana. Wenyewe washapanga kwanza kila kitu huko nje, sisi tunataka kuoana, mkichelewa chelewa hata wasikia washatoa kadi, washafanya nini, harusi tayari. Kwa hivyo watoto wa sasa sioni kama ni hao Rashid wa kusema ati wazazi watakataa. Wakiamua wanaamua, wanaamua Rashid, upende usipende. Mimi wangu alikuja kanambia mama naoa huyu, nikamwambia huyu sasa watu wao unawajua ama nini? Ndamua huyu. Nikikaa na tamaki ashamsilimisha. Nikikaa na tamaki yuko ndani ya nyumba. Rashid, utafanya na wewe ni mzazi. Unaona, watoto wa sasa kina Zainab wanajichagulia. Watoto wa sasa hata hawasikizi hata wamama kuambia ngoja tukufanyie harusi. Aona kama huu mume atamkosa ama atakwenda. Lakini pia katika dini imesema usicheleweshe vitu viwili, harusi na kifo. Kwa dini yetu, sijui hao wengine, usicheleweshe harusi na kifo.
Mazishi.
Kama na mazishi. Kama mtu yuko tayari kuolewa, muoze.
Mama, umesema usicheleweshe kifo kidogo nikimbie.
Kiko pia usikicheleweshe, unatembea nacho, hayo ndio nakwambia tusidanganye.
Kiko.
Unatembea nacho, jua saa hii mimi naweza toka hapa nje usikie fulani kapotea amekwenda, kwa sababu tunatembea nacho.
Kweli. Kweli.
Kwa hivyo ni pati ya hizi zote tunasemea za binadamu. Kifo, harusi, maisha, kuishi, kukaa, kuzaa, mambo yote hayo ni lazima tuongelee kimaisha, ndio tusiogope. Manake leo hii tungekuwa twajua wewe ndakufa, tungekimbia wote, tungehama. Lakini sasa ni chasiri hapa tuko leo, tunashukuru Mungu ametuamsha salama salimini, tuko hapa pamoja, hatujui baadaye. Kwa hivyo uongo si mzuri, sema ukweli Rashid, kwa sababu umetaja hivyo maneno ya kifo nikakumbuka kuna bwana alifariki, yeye ampi mke wake ukweli, hamwambii. Sasa atolewa akazikwe, watu wakainuka juu, kila hazikwi, andai namdai 10,000, mwingine namdai sijui alichukua nini. Na unaona hiyo yote ni kwa sababu ya uongo, bibi yake aridhike na zile pesa hana, yeye kopa, hawezi mwambia bibi juu hataki bibi ajue si pesa zake, na hataki bibi yake akose kuonekana yuko kwa fashion. Hivi viatu zao za ngodogodo, Zainab ataka leo kila akivaa nguo avaa na kiatu chake. Wewe ushamwambia una pesa, ataitisha, atataka. Sasa umelemewa, ndio ukikutana na Rashid, nipe 10,000. Ujamalizana na Rashid, wakutana na Fadhili, nipe 20,000. Maiti ikawa pale. Mtoto wa kike sasa alia bwana, atalia aibu, atalia mikopo, nani atalipa Rashid? Sema ukweli, kama wewe weza kununua patipati, mwambie mke wangu, mimi nakupenda na Mungu labda ndiye amefanya nikupende zaidi uwe mke wangu. Kwa hivyo mimi niko ABCD. Na mwanaume mzuri ni ule wa kuongea mara ya kwanza mapema, juu utamfungua huyu mtoto wa kike pia mdomo, akwambie hata mimi niko hivi, niko hivi, niko hivi. Pale ndio mwatengeza ndoa. Lakini hii ndoa zenyu za uongo uongo huwa hazina mwisho mwema. Mwisho wake ni kunyongana, kuuana.
Watu waseme ukweli.
Oh, liniambia una pesa, pesa ziko wapi? Unang'orota hapo unalala, jua oh, una pesa, labda una mke mwingine. Kumbe una mke mwingine ni huyo huyo Zainab, pendi lako huyo huyo Zainab ndio umemweka katika moyo wako, lakini kwa sababu ya uongo mwatoana maisha. Kila leo unasikia ho, amejiua, akaua watoto na akaua bibi. Hapo hakuna hata kuuliza ati utapata nani akwambie ni nini kilifanyika au watu wakafa. Ukichunguza sana ni urongo. Wewe kila leo labda hauna kazi, una kazi utaki bibi yako ajue una kazi. Kila leo jioni wewe watoka nenda kazi, night shift, night shift. Siku ingine wasahau walala, mke wako akuuliza, usiniletee maneno mengi, kwa sababu anaona ishaenda ina kwenda kugonga ukuta, na huyu mtoto wa kike atajua. Sasa unaanza kumletea jeuri. Mi usiniulize maswali, sikukuoa hapa uje kuniuliza maswali, na ni wewe uliharibu. Kama unacho kuwa nacho, na kama huna huna. Ndio penzi lizuri. Kwanza mi huona mapenzi mazuri Rashid ni watu wakianza safari pamoja. Sote hatuna, tuanze, na kama tunayo tujenge, tupanue familia, tununue vile vitu vyote hatuna. Sio kusema ukianza maisha na mtu hana ati Zainab ni hapo. Kwanza kama mna penzi,
Tuanze chini sote.
mwanze chini nyote, penzi zuri sana. Kwanza wewe mtoto wa kike utakuwa na sei, kwa sababu atafute mwingine Zainab.
Akipata atafuta mwingine. Mwache aje kama ashatengeneza tutumie.
Mkianza naye wewe umemshona mwanaume mdomo wake, kwa sababu nakupa ukweli, wazazi wake wakija amui kitu kama Zainab hajakuweka chini akakwambia, mpaka atamwambia mamake, unaona hivi vitu viko hapa si vya Rashid, hivi ni vyetu, vya Rashid na Zainab.
Hiyo ni kitambo mama.
Si kitambo.
Sasa hivi
Sasa pia inawezekana ni vile wewe utamlea mume wako. Nyinyi ndio mkaona huu uongo kwa sababu muona vile mmelelewa na mama zenyu, yale mafikira wanawapa ndio muweze kutunza ndoa zenyu, ni wapuuzi. Unaweza anza na huo mwanaume tena. Ukianza na mwanaume, wewe mtoto wa kike una nafasi kubwa ya kumwendesha vile unavyotaka, kwa sababu utamwambia hivi, sasa tumetafuta ni vyetu, si vyake ati vile ya kulishe, ni vyetu, tumeanza sote mapema. Na mimi nilivumilia kwa sababu wewe mume wangu huna chako na mimi sina, tumevumilia. Kwa hivyo hii ni mali yetu, si ya ndugu. Na hata ndugu zao chochote kikifanyika kuwe Zainab mutakuwa wagonjwa ama nini nini, familia ikija washajua mapema, lakini wataka kukupima tu kama akili iko timamu. Oh, sisi twataka. Mwataka nini? Hivi tulianza na mtoto wenu, hata nyote mwajua. Mtoto wako mama tukianzana alikuwa na tapeni. Mimi Zainab ndio nimemfundisha vile atatafuta. Ama Rashid atamwambia mtoto wenu akija hapa, japo ni mtoto wa kike alikuwa anataka, tulitafuta sote. Kwa hivyo una sei kubwa sana kwa familia yako kuongea.
Mavya wengine wakorofi mama, lakini
Wewe na utakuwa unalalia masikio.
Tukinunua gari, Fadhili amenunua gari, Zainab Fadhili. Tena waambie mamake mtu ona hapa.
Gari langu tuandike majina maili.
Waona?
Kwa nini? Yes, of course.
Yeah.
Unaona sasa kizazi cha sasa.
Ndio nakwambia mwache atafute pesa aje tutumie. Mimi sitaki kutafuta naye.
Zainabu, uwezi, unajua mtoto wa kike sote tunapenda fahari wa mama, tunapenda nyumba yako iwe smart, ni hutakosa kununua friji ndani ya nyumba atuongoja Mwamkondo aje.
Ati fridge?
Yes, na sasa katika hivyo unanunua friji akuruhusu.
Hapana. Pengine kichungi cha kuchungia chai, vitu kama hivyo ndo nitanunua.
Ona hichi kizazi atuanunue kichungi cha chai.
Mtazamaji, kabla ya kusonga mbele, naona pia kuna ujumbe wenu hapo, kuna mchango wenu mbalimbali kwenye kurasa zetu za Facebook. Kama alivyokuambia mtazamaji, unaweza kwenda kwenye Facebook yetu ya KBC Channel 1 na vile vile pia kwenye Instagram na kwenye Twitter.
Ai, Zainab.
Kuna wengine wanatuuliza nambari za simu. Sasa bwana producer, siku nyingine itabidi kama itawezekana ucheze kama wewe. Kuna mmoja akaniambia, Rashid, Mheshimiwa Kansela Shabi kutoka Majengo Mombasa, mjadala mzuri, lakini anaomba namba za simu. Mheshimiwa, hapa kwenye Kudzacha watu watumia social media, tumii simu. Simu ni kule kwenye redio. Kumradhi kwa hilo. Kaka Steve kwenye ukurasa wa Facebook anasema katika mapenzi kuna kuaminiana, kuna kuheshimiana na kuna kusaidiana. Ikiwa wewe unashinda kiuchumi, mimi nitajidunisha mbele yako, na hapo ndipo utalalamika kuwa nimekuwa kupe, ndio ulaghai utatokea kimapenzi. Dolphin Nicholas anasema ulaghai ni lazima, juu ukijifanya wewe ni mzuri utatendwa na mwenzako. Mwenzangu, kwenye jumbe zako zinasemaje?
Kwenye Facebook hapa Karen Johnson anasema nope, true love ukifata wallet utashinda umekula, alafu ameweka ile love emoji lakini imevunjika kwamba mapenzi hayatakuwepo. Alafu kuna Lewino George anasema bila uongo utashinda kuwa single. Nyie hapo jidanganyeni tu, ukweli tuache. Ukweli tuachie wazungu. Hapa Afrika lazima udanganye na kitaeleweka. Alafu Diboni anasema love was blind but it is under it has since gone under surgery nowadays it sees wallet and looks. Kwa hivyo mapenzi lazima yanaona mfuko, kwenye mfuko kuna nini, na pia kwa wanaume wanaangalia muonekano, wanaangalia kisura, alafu ndo wanaamua kama watakupenda ama hawatakupenda. Kwa hivyo anasema mapenzi lazima yadanganye, lazima nipake makeup nionekane mrembo zaidi ndo nipate. Na mwanaume naye ajifanye na vihela, aende kwenye Hustlers Fund afulize alafu ajifanye ana hela na kumbe hana, alafu tukifika pale nyumbani mambo sasa yanakuwa wazi. Alafu kuna mwingine hapa anasema Daniel Ndundadunda anasema mapenzi Nairobi ni conmanship. Anasema Nairobi haswa ndo kitovu cha mapenzi ya uongo.
Ni kweli, ni kweli. Lakini mimi Rashid, kama ujaongea, mimi naweza wapatia wazo, usioe. Kwa sababu tu mtoto wa kike utakuwa mdhulumu, kumweka, kumharibia miaka yake. Wewe unamleta kwa nyumba ukimwadisia una milioni nyingi, kumbe hata 5,000 huna katika akaunti yako. Ni bora uwe na uwazi, umwambie kama atakupenda akupende, kama atakupenda potelea mbali, utapatana na muongo mwenzako mkadanganyane huko, na litakuwa penzi Rashid, litakuwa ni ugomvi umeleta ndani ya nyumba.
Mama, umezungumza nukta muhimu kwa sababu hata Qur'an ishaika wazi kwamba mzinifu ataoa mzinifu mwenzake, mshirikina ataoa mshirikina mwenzake, muongo ataoa muongo mwenzake, mlaghai ataoa mlaghai mwenzake. Sasa kwa ndoa hii ndipo ni ulaghai tu.
Tupo.
Lakini Zainab, kuna swala hapa linajitokeza kwamba tumekiri ulaghai katika swala zima la mapenzi na ndoa si zuri, lakini mbona visa vya ndoa kuvunjika kwa sababu ya ulaghai kila uchao vinazidi?
Ulaghai, tuseme hivi mama, kwa mfano umemwoa mtu, umemwoa Zainab Said, umemdanganya kwamba mimi sijaoa siku nyingine, hii ndo itakuwa ndoa yangu ya kwanza. Kumbe kule Maganyakulo ama huko Changamwe wapi ulikwisha jaribu
Madongo kuinama.
Ama kuitwa dongo kundu.
ukaoa. Ulikwisha jaribu mambo yakaenda sivyo, ukamwacha mama, ama hata kuna mwanamke mwingine huko nyumbani. Umebahatika, umekuja Nairobi, umepata kijikazi hivi sasa, shughuli zako unazipiga huku Nairobi kwa sana.
Ni kweli.
Kule nyumbani ni mara moja tu, kama hivi tunavyoelekea mwisho wa mwaka hivi, ndo watu wanakwenda nyumbani.
Ndipo wakimbia ukaenda.
Unakuja unamuoa Zainab, unamwambia hii ndo ndoa yangu Ya kwanza, mama wewe ndo mke wangu wa kwanza, nakupenda sana. Uongo wote huo unamjaza mtoto wa kike, anafurahi, mnapendana, mnaoana, kisha mnaketi, mnaanza maisha. Lakini kumbuka kuna kidonda kule nyumbani na ipo siku tu kitatumbuka. Alafu sasa ule unakuja inajulikana kwamba huyu Owen kule nyumbani ana mke mwingine na watoto watatu. Na sasa mimi hapa nyumbani hapa Nairobi nimekaa najua mimi ndo mke wa kwanza mwenyewe, hata yani nishatawala hivi, najiandaa kwenda nyumbani niende, najulikana mimi ndo mke, kumbe kule nyumbani kuna mke mwingine.
Umetawala
Mara nyingi ndoa kama hizi mama, bila uongo, zitavunjika. Manake sasa mimi nilikuwa najidai mimi ndo mke wa kwanza, kumbe mimi hata nina cheo.
ndio mke wa tatu.
Aya, na kama si hivyo itakuwa sasa ni kufurushana. Ndio maana unaona watu hata wanauana. Manake ni mambo ya uongo.
Ni kweli, ni kweli. Mambo ya uongo.
Umemdanganya mtu, anakuja anagundua hasira. Na siku hizi mambo ni mengi, eh? Hewa yenyewe ni chafu, kuna siwe juu kuna Nairobi, maji hayapatikani.
Ni kweli.
Yani mambo ni mengi na masaa ni machache. Sasa kitu kidogo tu kinamfanya mtu anashikwa na ile hamaki, eh.
Haribu ndo.
Unakuja mtu anakuja, kwa hivyo ulinidanganya kwamba una kipande cha ardhi umenunua kwa Kitengela, kumbe ilikuwa ni uongo. Hicho kipande kiko wapi? Oh, unajua mama, nilikuwa na ndio ilikuwa sijui nikuvutie uje sijui kwa sababu wewe kila wakati ulikuwa ukiongea wataka kipande cha ardhi. Sasa mimi nikaona acha niseme hivyo. Mtu kama yule anashikwa na hasira kwa sababu ukisha nidanganya kitu kama kile, kwa akili yangu nitakuwa najiuliza, lakini huyu kuna mambo mengi mangapi ananidanganya.
Mengi yanidanganya ya.
Sasa itakuwa ni ndo vurugu itaanza, na mwisho wa siku mtu anaona kwa wale ambao watakuwa na roho nyepesi atasema basi acha mimi niondoke niende zangu.
Penzi lenu
Na kuna yule ambaye atakuwa amependa kama ulivyosema mama, wanawake wanapenda na wanapenda sana. Kuna yule atakuwa amekupenda zaidi, yani mpaka atakuwa
wanapenda sana. Ni kweli.
Yani kuna wengine Zainab, hii dunia yenyewe kuna watu na viatu. Sisi tunazungumza kuhusiana na ulaghai katika mapenzi. Mama, kuna mmoja uliza vibanzi ni chips. Aya, kuna mmoja hapa anasemaje? Ukweli ukweli mama. Mama washapata kura. Haya, ukweli hutawahi pata mke. Wewe mwambie nakupenda na sina pesa. Utashinda hapo peke yako na nakupenda zako. Mwingine katika ujumbe anasema Nzuki Ithumba, kina dada huwa wakati mwingine kama mapepo. So mama, kumbe wakati mwingine huwa ni kama mapepo, inabidi sasa tutumie njia ya mkato. Lakini kuna swala moja pia linajitokeza mama.
Watakuwa mapepo zaidi wakidanganywa.
Itabidi tutawapepea tu, hakuna shida. Ama nkupepea tu, sisi tuko tayari. Tunawapepea bila kawa.
Zainab.
Lakini kuna swala moja linajitokeza. Mimi nimekuja gundua mama, uongo katika swala zima, yani kiujumla uongo hausaidii.
Kabisa.
Na ukitaka kuaibika, ukitaka kupata fedhea, tumia uongo katika swala zima la mapenzi. Kwa sababu tunaambiwa kwamba siku ile ya hisabu, huu ulimi na mdomo utafungwa, viungo ndo vitakuwa vitaongea. Lakini ukweli mtazamaji ni kwamba kwa sasa hata hivi viungo vyaongea. Unajua mama, ukizungumza uongo hata mkono utasema, hata hii sura itasema.
Ehe. Nakwambia
Na mimi sipendi fedheha kubwa kwamba unaona mwanamume anafikisha umri wa miaka 40, ameoa akiacha, ameoa akiacha, mpaka mbandikwa jina yule yuaitwa kuoa akaacha. Kwa sababu gani? Anatumia uongo, anatumia ulaghai, kwa sababu ndoa na ulaghai haipiti kivyo vyote vile. Mama, umetoa mfano ukasema kwamba siku za mwezi ni ngapi?
haiwezekani.
Ni 40.
40.
Haya mtazamaji, Owen hapa anatuambia break, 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 break. Unajua nakumbuka tu shule ilikuwa tukienda break alafu tukicheza PE, lakini kwa sasa mtazamaji tunapata pumziko fupi, tutakaporudi tutasonga mbele. Endelea kuachilia mchango wako kuhusiana na mada tunayojadili. Je, ili penzi lileze kunoga mtazamaji, ulaghai unastahiki kuwepo? Pumziko fupi, tutakaporudi tutasonga mbele, lakini kumbuka World Cup iko KBC. Asante sana mtazamaji asubuhi ya leo kwa kuweza kuichagua runinga ya KBC Channel 1. Tunasema Kenya's watching, keep watching. Endelea kutazama mtazamaji, kumbuka ni ndani ya kipindi Kudzacha, ikiwa ni siku ya Ijumaa Tarehe ni 9, siku tatu zimesalia kabla taifa la Kenya kuweza kuadhimisha miaka 59 tangu Kenya iweze kuzaliwa, kumradhi. Ni sherehe ambayo ni mahususi, na kama ulivyosikia mratibu wa kanda ya Nairobi Bwana Kang'ethe Athuko alikuwa hapa ndani ya studio akasema jinsi mambo yatakavyokuwa katika uwanja wa kitaifa pale Nyayo. Pia mtazamaji tu kujichocha tu ni kwamba kipindi Zinga kitafanyika pale siku ya Jumatatu. Kwa hiyo Jumatatu mimi pia nitakuwa pale, lakini tuyaacha turudi hapa ndani pa ulaghai na mapenzi, hapa hapa ndani pa ulaghai na mapenzi. Mtazamaji, kumbuka pia uweze ukashiriki nasi kwenye kipindi hiki kwenye ukurasa wetu wa Facebook KBC Channel 1 TV. Tunaona maoni yenu na tutakuwa tunayasoma kadiri tunavyoendelea na kipindi. Kuna mmoja hapa anasema inaitwa mwiko wa ugali, nafikiri kazi yake ni kupika ugali. Anasema mimi sisemi kitu, lakini yaliyonikuta msitamani. Ulidanganya nini? Ameshindwa kuexpand, kuelezea zaidi ni nini kilichomfika. Lakini tuzungumzie tu ukweli mama. Ndoa nyingi zimevunjika sababu ya ulaghai. Na ulaghai hapa si tu kuzungumza urongo mama. Mama, leo utakuta hata hawa watoto wa kike ndani ya nyumba, mume wake ni jambazi, anaenda kuchuma kwa sababu ya uhalifu anamletea pale ndani, lakini yeye lilila ujambazi halioni. Huu ni ulaghai mama. Mume wake ni huyu huyu mtu mmoja ambaye yuko pale Luthuli, yuko pale River Road, yuko pale Kisumu, Nakuru, anachezesha zile karata za patapotea. Huu ni ulaghai, mara anshikwa huko. Na yuajua haswa huyu mume wangu kazi yake sio hii. Sasa Zainab na mama, hawa watu hawa nao tutawafanya nini? Sisi waume, unajua haswa mke wako anafanya kazi ya ulaghai ndo apate, lakini kwa vile umempenda umezuia. Wanawake kwa upande wenu mnajua haswa mume wangu mimi ni mhalifu, lakini kwa vile ndani ya nyumba kuna TV futi 60, kuna makochi ya dhahabu, natulia tu. Huu wote ni ulaghai mama, lakini bado waona penzi lao la nawiri. Hapa napo utasemaje? Sijui.
Hapa la kusema, kila mtu ndio mimi husema kaeni chini kwanza ujue mtu, na si kwa wanawake peke yake Rashid. Kuna waume pia, usubuhi anakuamsha niweke maji ya kuoga, wewe unchelewesha hapa, bosi wangu ananipigia kelele, anavaa suti, anakuja analala hapa Jeevanjee Garden analala. Ikifika time ya kurudi nyumbani, unamwona anakuja nyumbani na gazeti, amechoka kweli na koti analihanga hapa, anangoja umli. Hiyo yote ukikusanya inakuja kwa pale pale tunatoka. Uongo husaidii. Uongo hauleti ladha yoyote katika kitupenzi, kwa sababu unaambiwa ule wa kuolewa vizuri wa duniani ndio hao wa uongo, wa kuolewa vizuri ni wa mbinguni, wale wamejaza ukweli wote mtupu kwenye roho zao. Ni vizuri hata sisi kina mama ama kina dada, ukijua na bwanako kazi ile anafanya sio kazi thabiti na sio kazi itafanya muishi na amani. Amepata siku ile amepata, amwambie mume wangu, hii si kazi. Kila kitu musema, mnakaa chini mnaeleana, wachana na hii kazi. Vile Mwenyezi Mungu amekusaidia ukenda ukapata hizi, tuache, tafuta biashara, piga biashara, tule riziki halali. Na ndivyo inatakana. Ndio kutakuwa na madhambi pale, hata ukimlilia Mwenyezi Mungu atakusamehe, useme tulifanya hivi kwa sababu tulikuwa hatuna, tumepata sasa, tumerudi kwako, tunafanya kitu cha halali. Yote yawezekana. Lakini sasa kusema ati Rashid, saa nyingine nyinyi wanaume munaweka mambo yenyu ndani sana, ndani sana. Hata unaweza mlaumu mtoto wa kike kusema oh, kuna makochi nini, yeye aletewa tu, akipokea ajua huu mwanaume yuwafanya kazi. Ndio wengi wanaume wawe na uwazi, kwa sababu ukiwa na uwazi na huo umeoa mke ule apendi uongo, apendi dhulma, anaogopa Mwenyezi Mungu, anataka ndoa yake iwe ya mbinguni, si ya duniani. Atakukalisha siku moja, mume wangu tumepata hizi, shukuru, sema hiyo kazi wacha ikae. Ndio unaona hata polisi wanakuambia wanawapatiaga second chance, mtu change, mtu akapewa mawaidha akarudi akawa mtu mwingine mzuri kabisa, hata kwa familia na hata kwa watu wa nje, majirani na wana wengine hata wanarudi kwenye dini Zainab, wanawacha ulaghai ule, wanarudi kwenye dini, wanashika dini, wanajiweka kwenye hata wacha wafedheheke, wasiwe na kitu cha kufanya wala chakula, lakini Ameiacha ile.
Wachache. Kweli.
Yatakana tu mke ule ambaye umeoa Mwamkondo awe anajua hapa kunafanyikaga makosa, na haya makosa wacha ni yatatue kabla unga hujazidi maji. Unaweza mrekebisha, unaweza mwitia hata watu, hata serikali wanasaidia watu kama hao. Naenda anasema huu ni mume wangu, uko hivi na hivi, wanapewa mpaka kazi ya kuanza biashara, kwa sababu wao kazi yao sio ya kuua peke yake, na wewe kazi yako sio ulaghai ndio itakupeleka pakubwa. Kila kitu mimi husema tukae chini tuone hapa iko makosa, tutatatua aje. Hapa kwenyu mna riski kidogo, hata wacha nikakuchukulie pesa kwa nkoli yangu ama kwa nani, tuje tuanzishe biashara. Uache hii kazi wafanya juu hii kazi wafanya hii itatufikisha mwisho. Una watoto, una mimi, unaweza aga leo, hawa watoto nitapeleka wapi juu ya hiyo kazi? Nitawaambia nini juu ya baba yao? Baba yao kwa nini alifanyika akafariki? Takuwa iwezekani ni kumleta tu mtu karibu, kumwambia hiki tunachofanya, tunakula ndio, tunaishi vizuri, lakini kina mwisho. Hakuna mazuri ya starehe kila leo, yana mwisho wake. Wacha hii kazi unafanya hii, tumepata kidogo, niekee hata kazi ya kukatakata mboga, ama unifungulie kibanda mahali, ama unipe pesa ninuage nguo, niende nipigishe kamera Gikomba, nije niuze. Kuna nguo pia naweza nunua, Wachina walileta za bei nafuu, niuze ili nikutoe mume wangu pale pale huko. Na si wanaume peke yake, hata wanawake wako wacha ume zao ndani ya nyumba, na wakenda wanapora masupermarket, wanapora kweli.
Wanawake wakipora huwa wanaangalia watoto wao sana.
Na sasa si zuri, ndio Mwamkondo hapa anatuambia si sifa, lakini wako
Huwa hata si, huwa si rahisi kama wanaume.
Yaani Zainabu, yani ili mradi tu sisi tuonekane.
hata wakukon. Zainab, wako kina mama wanafanya conning, tena si pesa kidogo, wanakukon mpaka pesa yako yote ya mwisho kina mama, sababu wewe utamwamini akwambie ye uleta dhahabu, uza mercury, mtoto wa kike huyu, na utamwamini kwa sababu unaona wanawake si wengi, watu wanajua sisi ni waongo, watakubaliana na kuna baadhi, si 100% sote tuko sawa, kuna wale wanadusa kaka zetu, watoto wetu kama Bwana Rashid Doskia ananiambilia hapa mbele mbele tukifungua kipindi, mama mimi nishashikwa.
Sisi si warongo. Oh. Lakini asilimia kubwa ukilinganisha na wanaume.
Hajashikwa kokote. Akishikwa utamjua tu akushikwa, lakini si Rashid. Sasa kwa hivyo kila kitu ni kutengeza, Bwana Rashid, mnakaa chini mnaona tutazunduanaje hii. Sio mama na wewe ukiletewa na wajua si vya halali, unakaa tu. Kaa ukijaribu, na ukiona hataki kutoka kwa hiyo wachana naye, kwa sababu mwisho atakuletea mikasa mingi mingi mingi.
Mama, mi kuna mmoja hapa anauliza, nimeuliza kwamba tuseme mapenzi ya ukweli, tuseme urongo ama ukweli, anauliza kwanza kuna mapenzi, sijui kama yako.
Wachana naye. Ehe.
Alafu mama niulize hivi sasa, kama kwa mfano mimi kwa mtoto wa kike, Rashid anasema kwamba tuseme ukweli, katika sema kwa mfano katika mahusiano tunaanza kuchumbiana. Sasa kuna yale mahusiano ya zamani.
Ya nyuma.
Mimi mtoto wa kike nikija nikimwambia kwa mfano Owen kwamba mimi unajua awali kulikuwa na wengine 15 kabla ya wewe, ni sawa kusema vitu kama hivyo?
Ni sawa.
Hiyo si healthy.
Ngoja ngoja Mwamkondo, usinikumbushe.
Sinikumbusha.
Ni sawa kwa sababu mimi sikukuchukua kwenyu siku ile ulizaliwa. Obviously hata mimi najua wewe ushakuwa mtu mkubwa kitambo nikutongoze, labda wewe uko na hata na nyumba yako umejikalisha Zainab, hauko kwa wazazi. Mimi mwenyewe hata nikipiga fikira kabla wewe hujaniambia najua Zainab mshahara wake mshaka mkazungumza na ujua haizi nunua kiti kama hiki, lazima aliengezewa pesa na fulani ndiye akanunua. Kwa hivyo ni mtu ulikuwa naye na hiyo yote ni katika history, mimi nitasema, kwa sababu hutaondoka leo useme nampenda huyu na iwe ni huyo peke yake. Hizo zilipitwa, ni enzi zetu hizo, na Rashid ashaniambia hapo zilikwisha. Siku hizi huwezi pata. Kwa hivyo ukimpata kukuambia ukweli kama ni vizuri, kwa sababu weza kutana nao, labda wengine ndiao Rashid asema kora wakora ulipita naye ujue aya.
Pengine mwingine ni mechanic wa gari langu.
Siku hiyo unakutana naye Rashid anza kutua mangumi bure. Oh, unajua alikuwa manzi wangu ya nini? Na ni mume wako uharibu nyumba yako bure. Mwambie ukweli, mimi nilikuwa na fulani na fulani, lakini tukawachana. Kwanza hilo ni swali zuri sana mtoto wa kiume akikuuliza, utaondoka umwambie, mimi nakuambia ukweli wangu kwa sababu sitaki kudanganya, nilikuwa na fulani na fulani na tukaachana. Na sababu ya kuachana nao na yeye kwa sababu alikuwa akinidanganya. Mimi sipendi kudanganywa. Hata we tafadhali usijaribu kunidanganya, penzi litafika mwisho. Tulikuwa naye, ye ni mume wa kujigamba na afanyi, ni uko nje, wenzangu wanicheka, nikamuacha. Kwa hivyo na wewe usifanye jambo kama lile, kwa sababu utakuwa ni udhi, na sitaki tuachane juu nimewachwa, nikawachwa, nikaachana, nikaachana. Nataka mimi na wewe tuwe ni wale tutadumu milele, kifo kitutenganisha. Kwa hivyo kusema ukweli ni jambo zuri sana. Hata awe amezaa nje, ashazaa, ule mke amemwacha, si amemwacha Zainab, anakuja anaanza na wewe mapenzi, akwambie nina mtoto fulani. Ni vizuri Zainab, kwa sababu kikienda kikikua, mtoto atakuwa anakuja kumtembelea babake, hutatenganisha ile damu, ni wake tu, wacha aje, lakini niambie kabla hajaja. Akija hujaniambia, hata wewe utakubali, utapata pia madhambi ya bure, kwa sababu wewe utamrudi mpaka ule mtoto. Utaambia kwa nini umemleta huyu mtoto hapa ambaye ni mtoto haelewi, hakuandika azaliwe na huyo baba, wala yeye hakuandika mama yake na babake waachane. Kwa hivyo unajua ukishapata jambo kama lile, ujue kabisa mke wangu alikuwa na fulani na fulani. Wewe utambia basi, mimi pia nakupenda, nimesikia kwa nini uliwawacha, kaa mbali na wao. Ujue sasa wewe ni mke wa mtu na nimekuoa. Hiyo kesi itaisha rahisi, hakutakuwa na ugomvi na ugomvi. Mwanaume naye akija ndani ya nyumba akwambie, bibi yangu, mimi nataka kukuoa, lakini fulani nilizaa naye, utaweza? Mimi sitakuletea hapa mpaka wewe mwenyewe uniambie mlete nimlee. Nitamweka kule, mimi nitamlisha huyo mtoto, nitalisha huyo mtoto. Hata wewe ukitaka, wakati kimfanyia shopping, twende na wewe mke wangu, nipeleke kibaasha cha mtoto, nipeleke vitu vya mtoto, nilipie mtoto wangu skuli. Kwa sababu mimi sitaki kukuudhi, nataka mwenyewe utoe shauri kama mlete tuishi naye, na kama uwezi, sitaki kukuwekelea mzigo usio wako, wacha ishi na mamake, mimi nimsaidie. Zainab, pale utakuwa umejua ukweli na utakuwa umejua uwazi kabisa, mume wangu amezaa na fulani.
Lakini mama, huoni kama vitu vingine vya kusema ukweli, tuseme niseme tu ukweli, mimi Zainab sasa naanza kuchumbiwa na mtu fulani, naanza kumwambia kila kitu kama ulivyosema. Sasa hivi pengine naishi peke yangu, sasa nimwambie, oh, jua nilikuwa na fulani kwa bahati mbaya nikapata ujauzito, sikuutaka huo ujauzito nikautungua. Huoni kama vitu kama hivi vitakuja kuleta matatizo katika ndoa zetu za hapo baadaye pengine?
Na Zainab, kama wewe umelelewa kwenye dini, kwa nini udhulumu kiumbe? Saa wacha ukae naye.
Vitu vinafanyika mama, vinafanyika huku nje, tusikatae.
Vinafanyika, lakini ndio hiyo tunawaambia sasa, usifanye wewe umekubali ukabeba za lea.
Pengine ilikuwa afya inaniathiri afya.
Sema afya. Afya hiyo hata inakubalika hata kwa dini. Ukizidi hivyo kiafya ni sawa, lakini ati wewe utoe kwa sababu unategemea mwingine, labda ulikuwa huyo tu ndio bahati yako, huna mwingine.
Sasa ndo nasema mama, huoni kama tukisema ukweli wakati wote tunasema ukweli vinaweza fanya kwa mfano mahusiano haya yakawa na misuko misuko kila wakati? So wakati wengine tudanganye kidogo ama
Haiwezi. Hawa mimi Zainab kila siku kuambia wanaume ni first borns wetu, ni mtoto wako wa kwanza. Ndio utapata hata wamama wengine wanaita waume zao dadi. Unaona grade ile anamuweka, kwa sababu wewe ukikaa chini tu umshauri mume wako hamtafika huko kote Zainab. Na wewe kwa nini akija mwambie umenikuta peke yangu, niulize swali. Na kama ni mwanaume mwenye kuelewa, Zainab, mimi nilikuona kitambo na kutamani na kutamani, lakini nilikuwa nikiogopa kukufuata kwa sababu nilikuwa nataka nione mtu akitoka hapa, saa ingine umetolewa na gari sioni kumeendaje ma. Na uzuri wote uliokuwa nao, mwanaume mzuri mwenye hekima, utamwambia Mimi wanaume nilikuwa nao wakandanganya, ngachoka, ngaona nikae peke yangu. Kwa hivyo nilikuwa na fulani akandanganya, mimi nikamwacha. Nikajiona nijikalishe peke yangu. Kwa hivyo hata wewe umeuliza swali zuri, ukija wajitetea mapema, ukindanganya ujue hata wewe ndakuacha.
Ah.
Unayatoa kabisa.
Na nadhani pia nikiongezea katika nukta ile, ameweza kuzungumzia nukta muhimu mama.
Okay.
Unajua siku zote ambao ukisema ukweli, ule ukweli utakufanya wewe uwe huru. Na kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema kwamba zungumza ukweli hata kama ni uchungu. Na Zainab amezungumza swala muhimu mama, lakini ili swala linategemea mwenzako utamwambia vipi. Kwa sababu mama, mwanamume au mwanamke, wacha nichukulie kwangu mimi, mwanamume asiyekuwa na wivu na mke wake, huyu ni bakhili na haingii peponi. Mama, mimi nitakosa wivu vipi wakati mke wangu ananiambia mahusiano yake yaliyopita
Hawako pamoja Rashid?
yameingiliana na wapi? Si ulaghai huo ni?
Si ulaghai hata huyo basi ndio kusema ukweli.
Ndo nasema mama.
Unajua siku ingine mnaweza toka nje Rashid na mke wako, mwenda sokoni, mwenda supermarket, anakutana na ule mtu alikuwa naye zamani, Okinyi. Si unamjua Okinyo?
Yeah.
Ehe, vile apenda jokes. Anamwona Zainab, hey, hi baby, habari ya masiku, uliniwacha?
Ah.
Yes, yanatoka yako.
Yaani mke wangu aitwe bebi mbele yangu.
Sasa unaona kama Zainab ajaja akuwa amekwambia, wewe utalichukulia uchungu. Na tena sasa wewe uko freedom kabisa kumwambia wewe, alo, umeniona mimi nimesimama hapa ni mti, mimi ni mwanaume na nimeoa huyu, hiyo yenyu ilikwisha.
Ndio nasema mama, uko sawa, uko sawa mama, sikatai, lakini inategemea ni muktadha gani mazungumzo haya yataingia.
Inakuwa ni rahisi kukagua.
Ndio penzi haliwezi kuwa kila siku mko hivi.
Mna hasira.
Lazima mcheke na nio. Sometimes pia mnakumbushana stori zenu za kitambo nini na nini, lakini pia angalia mood ya mwenzako.
Za zamani.
Wallahi mama, mimi ukinipatia stori za previous relationship ya umeenda
Na ndio Rashid, ngoja, najua una wivu, lakini fanya wivu kitu unachokiona.
umeenda because na wivu.
Usifanye wivu kwa kitu kile ukioni. Labda Zainab ulikuwa umepwa na Mungu, ndio mwelekezi wako mzuri, ndio atakufanya hata utoke na kitambi uwe mwanaume.
Kitambi anatoka nacho wapi? Namwacha na kitambi chake.
Kuna kitambi cha pesa ndizo hizo, unasikia?
Ah, kitambi ni kitambi mama.
Ndio.
Tena lisha mwanaume wako Zainabu atoke kitambi, wanawake watakuonea wivu, watasema mnakula vizuri, saa ingine hata mli vizuri, ni ile furaha ya ulimi tu wa mdomo, unampa mume wako akapanuka panuka. Sasa wasichana wakipita kwa Rashid siku hizi ampata bibi mzuri, amlisha, mwangalie Rashid siku hizi hata asag suruali hazifiki kiuno. Unatengeza CV yako msichana, unatengeza CV yako vizuri, maanake umeshatoka kule kwa kukipu nini shape, ushaolewa sasa, wachana na huko, angalia kwako.
Suruali hazifiki kiunoni.
Rashid, hakuna kitu kizuri kama ukitengeza timetable yako, wewe baba na wewe mama. Kwa mwezi tukutane Jumapili moja ama mbili, tuambiane siku hiyo ni ya mama. Na wewe Rashid wawambia, na mimi yangu nimesikia yako, sitaki pia wewe ukasirike nikija napewa funguo na jirani ati ulikwenda kwenu, kwa sababu nilionekana nikipeleka bahasha nyumba ingine ya mtoto, ama nilionekana nimeshika mtoto mkono. Mke akienda akasema, oh, Rashid kumbe ana mtoto ana bibi mwingine. Hatajua ulimuacha ule, atajua ni bibi ambaye uko naye. Kwa hivyo mnajipatia timetable yenu, na wewe unamwambia mwezi ujao kama ni Jumamosi ya huko kazini Rashid, ama siku yako ya off, mke wangu shafanya vitu vyote, mmekula mautamu, siku mmetengeza mwenyewe, mmeburudika, mko ndani ya nyumba, siku umeambia marafiki no kunitembelea, hii ni siku yangu na mke wangu. Kaa chini na umwambie nilizaa na fulani, ndio atasikia wivu. Hiyo wivu iko na kusikia vibaya, atataka mpaka yeye mwenyewe mtoto wa kike atakwambia mlete.
Wacha ianze kabla hiyo discussion, wacha ije kabla hatujaoana, kwa sababu kabla hatujaoana kila mtu anafaa awe mwazi, aseme mimi ni hivi na hivi na hivi, ndio tukiingia najua kumbe mwenzangu ana mtoto na yule mtoto yoingia naye, kwa hiyo ni mtreat kama mtoto wangu, kuliko ati tushaingia ndio naambiwa we.
Ehe, na hivi na hivi, good. Kumbe alikuwa ABCD. Ehe. Ndiyo yote hiyo Rashid, lakini kila leo mnakuwa na kila leo ni mazingira na penzi ni jaa.
Kweli.
Kila leo mwafagia
Ni kama shamba tunafaa tupalilie kila siku.
Pia jaa mwatupa takataka kila leo. Leo tumekwaruzana nini leo huyu
Lakini mama, tukitupa takataka sana kutakuwa na outbreak ya ugonjwa, na ugonjwa wa ndo tutaki.
ndio hiyo sasa, ndio watakautibu huo ugonjwa.
Kwa hivyo watu waseme kwa kupimia.
Huko tu ndani ya nyumba huwezi ati ni tuliongea kabla hatujaoana tuje ndani ya nyumba tu, hatukai chini tukazungumza, hakutaeleweka.
Mama, sasa you are talking.
Kule tuliongea na bado sasa tuko katika penzi letu, ndio tulipalilie lisiregerege, liwe kila leo tunapendana, tunatamaniana. Munakaa unamwambia Zainab, huwezi mwambia mambo yote kama hujamleta mtu ndani ya nyumba. Akishakuja ndani ya nyumba ndio atafanya vi kosa kosa ndio.
Mama, unasikia kuna mapepo hapo. Mtu anatuambia kuna mapepo, azaleta sababu ya mapepo. Tusome jumbe mbili tatu mtazamaji hapa. Ferang MMG anasema mimi nilijitolea kupenda msichana wa watu, baada ya wiki 4 akaniacha. Nilikuwa naona ni yeye ndo atanipenda sana, lakini wapi, nimeachwa vibaya sana. Pole ndugu yangu, pole
Uliachwa kwa nini?
pole.
Kudanganyana labda.
Mwingine hapa anasema Solo kutoka Migori, natizama Kudzacha, hata uwe mkweli kiaje, huwezi ishi bila uongo. Huo ndio ukweli, tusidanganyane. Nyika yeni tapo mkidanganyana. Mwingine anaitwa Ababu Mary anasema ulaghai na mapenzi hayapatani, nitakuacha asubuhi na mapema.
Vitu tofauti. Mpe good.
Kwako Zainab, sijui kuna jumbe
Ulaghai anaitwa Beni anasema nazikumbuka enzi hizo, ndoa ilikuwa ya thamani, siku hizi ni mchezo mingi tu, hakuna. Kwa hivyo anasema hakuna ndoa siku hizi.
Ndio.
Mshakula Ramadhani anasema sasa, je, ni ufahari au kujadili tu hapo? Oh, kipindi Yeye naye anasema haki za binadamu mara nyingi huwa wanawake, anauliza kama wanawake huwa wanapenda zaidi.
Sana sana.
Mwingine hapa anasemaje? Hii jumbe yake nkali. Ati, thank you Mr. Speaker sir for this opportunity to oppose the motion. I am saying that hii tukikanyaga kubwa kubwa is better than have it all. Thank you sir and thank me later. Do, hii nkali Mwalimu Auda Atoti. Lewino George, bila uongo utashinda kuwa single. Nyie hapo jidanganyeni tu, ukweli tuachie wazungu. Hapa Afrika lazima uongo na inaeleweka, ukweli ni nzuri, lakini wadada wetu hawapendi ukweli. Mwingine hapa anasema Diboni, love was blind but it undergone surgery nowadays. It sees wallet and looks. Haya. Mwingine hapa anasema Ben Jokes, eh? Lakini si mapenzi huwa ni kupenda mtu kulingana na vile alivyo. Kama ingekuwa pesa, kwani ungeshuhudia watu wameachana na wako na mali mingi. Mapenzi ni kupenda mtu kwa roho na akili. Akili, bidii ni kujipanga.
Ni kweli.
Msafi anasema siku hizi it's like a singing contract, ikiisha mtu aende zake katika mapenzi hayo. Mtazamaji, mwelekezi anasema, Owen anasema muda umekwisha, umekwisha, na ni kweli dakika zimesonga sana sana sana, zimesalia dakika 2 tu iweze kutimu saa 3 asubuhi.
Huyu ni msafi.
Mimi nitasema hivi, usidanganye sana na usiseme ukweli sana, pimia yale ambayo utayaweka wazi na yale ambayo unasema utakufa nayo wewe mwenyewe, basi ingia nayo kaburini, yaache, usiseme yale ambayo unaona ukimwelezea mtu mtakuwa bado mko sawa, mwambie. Na ukiona hili nikimwambia tu basi ndo utakuwa ndo mwanzo wa visirani katika nyumba hii. Yaweke ndani, kufa nayo itakuwa ni siri yako. Na wanasema siri nzuri ni ile ambayo wewe mwenyewe unayo, ukimwelezea mtu mwingine tu mambo yanakuwa yamekwishaharibika. Mimi ni Zainab Said, Mwenyezi Mungu akijalia tutakutana tena hewani wakati mwingine. Masalam.
Mimi nitamalizia na hili mtazamaji, na kabla ya kumalizia, pokeeni salamu zenu. Kuna bwana mmoja juzi aliniona simjui, lakini akanipa salamu zenu niwaletee. Anaitwa Tony Kimuri ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wazazi shule ya msingi Aga Khan. Anasema yeye ni shabiki shakiki wala sio mshakiki wa Kudzacha. Mimi nitamalizia kitu kimoja mtazamaji, kuwa mkweli hapa duniani, wacha wakupige, wacha wakuseme, lakini kesho akhera mbele ya Mwenyezi Mungu ukakuokoe. Mimi siku zote husema ukweli, wacha ukweli unitongee, lakini kesho nikizikwa nitakuwa mimi peke yangu. Nitamalizia hapa.
Msafi, msafi.
Mama, nawe sekunde 2, tunaambia muda wetu umeisha.
Na mimi nawaambia heri useme ukweli, utaonekana we ni mtoto umelelewa kwa maadili mema, na ni mtoto unaogopa Mungu, na ni mtoto ukienda kanisani, ukienda wapi, hatuambiwi tuseme uongo ama ni Mwenyezi Mungu pia amekata urongo. Sema ukweli, kama ni wako ni wako.
Haya, haya, asante mama. Haya mtazamaji, muda wetu umeisha, kwako Owen.